Naam, sasa tukiangazia ukame kule Baringo, kiangazi kinachoshuhudiwa katika kaunti ya Baringo kimezidi kuongezeka. Mifugo eneo hilo wameanza kuangamia kwa ukosefu wa maji na lishe, na kama anavyoripoti Ken Ruto, zaidi ya wakazi 200,000 wako kwenye hatari ya kuangamia kwa makali ya njaa.
Hapa panafahamika kama Topland, kaunti ya Baringo. Misoga ya ng'ombe waliohaga kutokana na makali ya njaa unatapakaa kote katika eneo bunge hili la Tiaty. Ukosefu wa mvua kwa muda sasa umesababisha mito na mabwawa kukauka, wakazi wakilazimika kuchimba visima kwenye njia za mito iliyokauka angalau kupata maji.
Maji yetu hapa ni hii maji ya kuchimba hapa tu kwa mavisima. Tuna share hapa, kuna kisima inachimbwa. Upande hiyo wanyama wanakunyia maji. Sasa imekuwa bahati mbaya sana, maana sisi tuna share sehemu moja, lakini imefika wakati ile maji yetu ya wanyama imeisha. So vile unaona sasa hii carcass vile imekaa imetapakaa kila mahali upande hii.
Wakazi wengi wakiwa ni waathiriwa wa makali ya ukame, wanalazimika kuhama na mifugo wao kutafuta lishe na maji maeneo tofauti. Ripoti iliyowasilishwa katika bunge la kaunti ya Baringo inasema kuwa zaidi ya watoto 9,000 wako kwenye hatari ya kuangamia kwa ukame.
9,000 children and women facing starvation. Tunaomba sana tuzidi kuongezewa, tupewe chakula kwa sasa. Tunaomba chakula kwa sababu ya wakaaji wa Baringo, watoto na kina mama. Na pia mashule, tunajua mashule nyingi iko na shida ya chakula. Tuongezewe, kama kuna chakula ya relief inapeanwa kwa mashule, tuongezewe.
Viongozi wa kaunti ya Baringo wameitaka serikali kuongeza chakula cha msaada hasa maeneo ya Mogotio, Baringo Kaskazini na Kusini, wakidai hali ya njaa inazidi kuwa mbaya kila kuchao.
We are talking about the whole of Tiaty, parts of Baringo North, parts of Mogotio, actually the whole of Mogotio sub-county, the whole of Marigat, the whole of Baringo South, all of them are facing drought and starvation. As such, we call upon the government to increase their efforts and increase the foodstuff that's coming to Baringo.
So tunaomba kabisa tu, bado tutafuatilia serikali kuhakikisha kwamba wametusaidia na chakula, sababu hii area yetu ya Baringo na Mogotio ambayo ni kame sana, hali iko mbaya sana kwa sasa. Wananchi wanahitaji chakula, na tunataka tuombe serikali ikiwezekana watuongezee chakula ili tuweze kupata watu wapate lishe na watu waweze kufanya kazi.
Serikali ilikuwa imeanzisha mpango wa kununua wanyama na kuwachinjia wakazi kuwafaidi kwa chakula, ila mpango huo haujaendelea kwa muda sasa, huku wakazi wakizidi kupata hasara ya mifugo kuangamia. Ken Ruto, NTV, Baringo.